Kile tulicho kinachoonekana kwa nje ni jinsi tulivyo tayari kwa ndani. Ninarudia kusema, huhitaji kutenda dhambi, sihitajiki kutenda dhambi ndipo niwe mwenye dhambi. Mimi jinsi nilivyo ni mwenye dhambi tayari. Kwa hiyo wakati fulani tumefanya vitu vya ajabu, tumejihesabia haki na kuwaona wengine kuwa hawafai, tukajiweka kwenye viwango vya utakatifu. Hiyo ilikuwa ni dini ya Mafarisayo kwa fundisho la Paulo ya kwamba katika Adamu, tangu nilipozaliwa, tangu ulipozaliwa, you were made, ulifanywa kuwa mwenye dhambi. Kwa hiyo awe mtoto awe mtu mzima wa Agano la Kale au wa Agano Jipya, wote tumefanya dhambi. Ndio maana Paulo anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na ili uweze kuelewa vizuri kila anachokisema Paulo, angalia hata watoto. Hakuna mtoto aliye salama nje na Yesu Kristo. Ni katoto akajajua kanakokwenda, ukikapatia kitu alafu tena ukakaomba, utaona kanakunyima. Katoto hata wakati fulani akajatembea, lakini utaona tayari kameshakuwa na uchoyo, kameshakuwa na uchoyo na vitu vingine vingi. Rafiki yangu, mama yangu, sizungumzi haya kukukatisha tamaa, lakini ninayezungumza haya ili tupeane uelewa sahihi, tujue namna ya kushughulika na jambo hili. Kwa hiyo, kwa asili, in nature we are sinners. Kwa asili sisi ni wa dhambi. Sasa kuna pia utofauti. Kuna wengine wanafundisha uwepo wa fundisho la dhambi ya asili. Hapana, hatuna fundisho la dhambi ya asili, bali kile ambacho Biblia inafundisha ni kwamba tuna asili ya dhambi na wala si dhambi ya asili. Dhambi ya asili ni fundisho potovu la uongo. Hatuna dhambi ya asili, tuna asili ya dhambi. Sasa basi, kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wasikate tamaa kwa sababu ya hali ya dhambi. Paulo anaendelea kutusogezea sasa kinachohitajika kufanyika. Ikiwa katika Adamu wengi walifanywa kuwa wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inatumia nyakati mbili katika hili fungu la 19 ya kwamba in Adam we were made sinners, lakini kwa kutii kwake mtu mmoja we shall be made, tutafanywa, Tutaingizwa kuwa wenye haki. Kwa hiyo kwa Adamu ni wakati uliopita tulifanywa, na kwa kutii kwake mtu mmoja wengi wataingizwa, watafanywa kuwa wenye haki. Siyo haki yangu inayonifanya niwe mwenye haki. Na ndio maana Yesu anawaambia Mafarisayo katika Mathayo 5:21, haki yenu isipozidi hiyo haki ya Mafarisayo hamtaweza kuingia ufalme wa mbinguni. Mimi sina haki yangu mwenyewe na wala siwezi nikajihesabia haki yangu mwenyewe. Na fundisho la haki kwa imani limekuwa na namna ambavyo watu wakati fulani tunaliweka tu kwa namna ya kufanya mambo yaonekane kuwa ni ya hovyo hovyo. Fundisho la haki kwa imani, japo wote katika Adamu tulifanywa kuwa wenye dhambi, tunadhariwa tukiwa ni wa dhambi, hiyo haitufanyi tuendelee kuishi maisha ya uvunjifu wa kanuni na taratibu ya kuzama katika dhambi. Kumbe sisi ni wenye dhambi. Sikia, endelea kutufuatilia, kuna somo tutajifunza ya kwamba tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo neema inaleta badiliko la maisha. Kwa hiyo haki kwa imani ya kwamba tulizaliwa wenye dhambi siyo garantia kwamba sasa tunaweza tukaendelea kuishi tukiwa wa dhambi, tukakubuhu katika dhambi, tukazama katika uovu. Hapana. Kinachoweza kufanyika ni hiki: kama katika Adamu tulifanywa wakati uliopita, katika Yesu Kristo tutafanywa kuwa wenye haki. Nisikie vizuri, nifuatilie vizuri. Ni lini sasa tutafanywa kuwa wenye haki? Biblia inasema ya kwamba mtu anapokuwa anamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anapokea msamaha kwa dhambi. Anapopokea msamaha kwa ajili ya dhambi zake, haki ya Kristo inakuwa ni haki yake machoni pa Mungu. Huyu mtu aliyegeuka kutoka katika njia zake mbaya akamwamini Yesu Kristo, machoni pa Mungu anahesabiwa kana kwamba hajawahi kutenda dhambi, maana haki ya Kristo imekuwa juu yake. Sasa kinachotokea ni hiki: huyu mtu ataanza kutembea katika mahusiano na Yesu Kristo, lakini hiyo hali siyo uhalisia halisi wa mambo. Mwanadamu anafanywa kwa kauli ya Paulo ya kwamba kwa kutii kwake mmoja wengi wataingizwa katika hali ya wenye haki. Ni lini wataingizwa? Habari za kuhesabiwa haki kwa imani, habari za wokovu ni mchakato. Kuna hatua za kuhesabiwa haki kwa imani. Ni wakati uliopita, ni tukio lililopita, ni tukio la wakati uliopo, ni tukio la wakati ujao. Maana yake hii ni kutaka kutuambia ya kwamba hakuna wakati tunaweza tukatembea peke yetu bila kuwa na msaada wa Yesu Kristo na tukabaki salama. Na hii ni kutaka kushusha kiburi, kutuelekeza kujua maana ya wokovu hasa. Sikia mwingine anasema, bwana, mimi nimeokoka.
Ndiyo, wokovu ni mchakato, na hili litakamilika lini? Watafanywa kuwa wenye haki. Paulo, unapotuambia kwamba kwa kutii kwake Kristo wengi watafanywa kuwa wenye haki, ni lini wengi watafanywa kuwa wenye haki? Wakati wa kuja kwa Yesu mara ya pili, ambapo huu mwili wa kuharibika utakapovaa kuto kuharibika, wakati watu wa Mungu watakapozomea mauti, watakapobadilishwa kuvishwa miili ya utukufu, hapo ndipo kilele cha kuhesabiwa haki, na vyote vinafanywa kwa imani, kuhesabiwa haki na kutukuzwa, justification and glorification are by grace alone, by faith alone. Ni haki kwa imani peke yake, si kwa chochote. Kwa hiyo utaona Paulo anasema ya kwamba tangu mtu anapomwamini Yesu Kristo amehesabiwa haki, ndiyo, lakini ni kitendo endelevu ambacho kilele chake cha kukamilishwa mchakato huo ni wakati wa kuja kwa Yesu mara ya pili, ndipo watakapofanywa kuwa wenye haki hasa. Kwa hiyo kuanzia wakati mtu anapomwamini Yesu Kristo akaanza kutembea na Yesu Kristo mpaka wakati huo, Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo vitu hivyo ni kwa imani. Kuhesabiwa haki ni kwa imani, kutukuzwa ni kwa imani. Lini? Wakati Yesu atakapokuja mara ya pili. Na maana halisi ya maneno haya ieleweke vizuri. Wakati fulani ukiyasoma inakuwaje sasa? Sikia maana halisi, ukitaka kuyapangilia ili yalete maana halisi iliyokusudiwa katika Biblia au katika maandiko ya lugha ya Agano Jipya, lugha ya Kiyunani, anasema mwenye imani atahesabiwa haki na ndiye atakayeishi. Narudia, mwenye imani. Biblia hapa inaanza kusema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa lugha ya Kiyunani maneno haya ukiisoma kutoka kwa lugha ya asili inaanza mwenye imani atakayehesabiwa haki ndiye atakayeishi. Usichanganye. Kwa hiyo kuanzia mtu anapomwamini, hiyo imani ndiyo itakayomfanya ahesabiwe haki, na hiyo haki ndiyo itakayomfanya aishi. Sio mwenye haki ataishi kwa imani. Ni mwenye imani atahesabiwa haki naye ataishi. Kwa hiyo hata kama mtu amemwamini Yesu Kristo, yumo ndani ya Yesu Kristo, haijalishi ni nani, yeye ni mdhambi aliye ndani ya Yesu Kristo mpaka wakati atakapokuja Yesu mara ya pili. Hapo ndipo tutakapofanywa kuwa wenye haki hasa, wakati wa kutukuzwa. Kwa hiyo kuanzia ulipomwamini Yesu Kristo mpaka kuja kwa Yesu mara ya pili, mwenye imani atahesabiwa haki na ndiye atakayeishi. Mwenye haki ataishi kwa imani. Ikiwa katika Adamu wengi walifanywa kuwa wenye dhambi, kwa kutii kwake Kristo wengi watafanywa kuwa wenye haki. Hapa tunao Adamu wawili, Adamu wa kwanza na mtu wa pili. Adamu aliyeleta dhambi na mtu wa mwisho Yesu Kristo anayebadili kila ambacho Adamu alifanya. Kwa hiyo basi, nini kinachotakiwa? Kinachotakiwa, ikiwa katika Adamu tulifanywa kuwa wenye dhambi na katika Kristo tunafanywa kuwa ni wenye haki. Ukisoma Warumi 5 fungu la 20 anasema, lakini sheria iliingizwa ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi. Paulo anathibitisha kile anachosema katika fungu la 19 kwamba, na hapa amaanishi kwamba neema, kwamba sheria iliingizwa kama sehemu, kama kigezo cha kupata wokovu. Hapana, wokovu, kuhesabiwa haki na vyote vinafanyika kwa neema. Mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Kwa hiyo hii kauli Paulo anapozungumza katika fungu la 20 kwamba lakini sheria iliingizwa ili kosa liwe kubwa, maana yake ni kwamba ili jamii ya wanadamu itambue kiuhalisia kabisa ya kwamba wao ni wenye dhambi tangu kuzaliwa. Sheria ipo ili kulithibitisha hilo, maana pasipo kuwepo na sheria hakuna kutambua dhambi. Ukisoma Warumi 7 fungu la 7 ya kwamba lisingalitambua dhambi kama sheria isingelisema. Kwa hiyo ili fungu linalosema ya kwamba sheria iliingizwa ili lile kosa liwe kubwa, maana yake sio kwamba sheria iliingizwa kuwa kama kigezo, kuwa kama sehemu ya kutupatia wokovu. Hapana. Mungu tangu mwanzo wanadamu walipoanguka dhambini amekuwa na njia moja peke yake ya kuwaokoa wanadamu, na ni wokovu kwa neema, na wala si kwa matendo ya sheria au vitu vingine. Kwa hiyo wanadamu, ili tuweze kujinasua katika hali ya dhambi tunayozaliwa nayo toka Adamu, nasema neema, dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi. Kwa hiyo kwa asili sisi ni wenye dhambi, hata kabla hujatenda dhambi, hata kabla sijatenda dhambi, mimi ni mwenye dhambi, wewe ni mwenye dhambi. Kwa asili, wewe na mimi, jamii yote ya wanadamu, sisi ni wenye dhambi, bila kujalisha vyeo vyetu kidini, bila kujalisha nafasi zetu katika jamii. Wanadamu wote katika Adamu tulifanywa kuwa wenye dhambi. Sisi ni wenye dhambi, hivyo tunamhitaji Mwokozi, tunamhitaji Mwokozi, maana hatuwezi kujikomboa, hatuwezi kuibadilisha hiyo hali kwa uwezo wetu wenyewe. Ayubu 14 fungu la 4 anasema, ni nani awezaye kutoa kitu kilicho kisafi Kitoke katika kitu kilicho kichafu? Hapana awezaye. Yeremia 13:23 anasema, je, mkushi aweza kuibadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndivyo na nyinyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Kwa hiyo kwa asili sisi ni wadhambi, kwa maana tuliozoea kutenda mabaya. Kwa asili tunazaliwa tukiwa tumepinda kiroho, wote wametenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, tunazaliwa tukiwa tumepinda. Na ndio maana mwelekeo wa mwili ni kinyume na Mungu. Tunamhitaji Mwokozi. Na haya matendo yanayoonekana kwa nje, yani wizi, uzinzi na vitu vingine vingi, hayo ni matokeo ya vile tulivyo. Na hii asili ndiyo ambayo Wayunani wanaita hamaritia. Na sikia nikwambie, ili uweze kutofautisha haya matendo ya nje ya dhambi yanatokea kwa jinsi tulivyo ndani. Mti wa mwembe lazima utazaa maembe. Kwa hiyo sisi ni wa dhambi, na hiki kinachoonekana kwa nje ndicho tayari tulivyo ndani. Na Yesu alipokufa msalabani, utaona Biblia, Yesu hakushughulika na haya ya nje, alishughulika na kile cha ndani. Hicho kikiondolewa, kikifa, haya ya nje hayataonekana. Hiyo asili ya ndani ikishashindwa, ikishavunjwa vunjwa, haya ya nje yatapotea, hayatakuwepo. Hamaritia, asili ya dhambi. Na ngoja nikwambie, Yesu alipokufa msalabani alikuja kutukomboa kutoka katika utumwa wa mauti. Alikuja maana tulipokuwa tumetenda dhambi tunakabiliwa na mauti, na tena hii ni mauti ya pili ya kupotea milele. Hiyo ndiyo Yesu aliyokuja kushughulika nayo. Kwa hiyo kiuhalisia, tunapomwamini Yesu Kristo, si tu kwamba sasa tuko huru dhidi ya dhambi, bali tunalo tumaini la kuokolewa. Sasa kila mmoja wetu anamhitaji Mwokozi. Uwe mchungaji, uwe muumini wa kawaida, wote tunamhitaji Mwokozi. Adamu wa mwisho au mtu wa pili. Katika Adamu tulifanywa kuwa wenye dhambi. Huyu Adamu wa mwisho yeye atageuza kutufanya kuwa wenye haki, lakini ni wakati anapokuja mara ya pili. Kwa hiyo ni nini kinachoweza kufanyika? Kinachoweza kufanyika ni kubadilisha uzaliwa. Katika Adamu tulizaliwa tukiwa wenye dhambi, katika Kristo tunafanywa kuwa wenye haki. Na ndicho Yesu anachomwambia Nicodemus katika Yohana Sura ya 3 anamwambia kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa na roho ni roho. Kwa hiyo ili uweze kubadilisha hali halisi ya mwanadamu anayezaliwa akiwa ni mzambi, ni kubadilisha uzaliwa. Katika Adamu tunazaliwa tukiwa wenye dhambi, katika Kristo tunafanywa kuwa wenye haki. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa na roho ni roho. Wakorinto wa kwanza 15 fungu la 2 anasema, kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote watauishwa. Taona bado tu anatumia ni wakati ujao, kuja kwa Yesu mara ya pili, watauishwa. Wagalatia 2 fungu la 20 anasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilio nao sasa ninao katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Uhai nilio nao sasa baada ya kuwa nimemwamini Yesu Kristo ninao katika imani. Imani, mwenye imani atahesabiwa haki naye ataishi. Haki kwa imani. Kubadilisha uzaliwa wa kwanza unaleta badiliko la maisha. Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, na uhai nilio nao ninao katika mwana wa Mungu. Tulizaliwa tukiwa wenye dhambi na hatukuchagua kuzaliwa hivyo, ni matokeo yaliyotokea kama anguko la Adamu. Bwana habadiliki. Kristo hakuja kubadili sheria au kuitangua, alikuja kuitimiliza. Na sheria inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakufa. Lakini sasa neema imekuja. Haleluya! Hebu haki, neema itawale hata uzima wa milele kupitia Yesu Kristo Bwana wetu. Yesu Kristo alipofufuka, Mungu aliinua jamii mpya ya wanadamu katika Kristo yenye maisha mapya. Yeye anasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5:11, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Katika Adamu tunakufa, katika Kristo tunauishwa, tunaishi kwa Yesu kufufuka. Kama Paulo anavyosema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, akazikwa pamoja na Kristo, akafufuka pamoja na Kristo. Sasa anatembea katika maisha mapya, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Suluhisho kwa tatizo la dhambi ni kumwamini Yesu Kristo, ni kubadilisha uzaliwa wa kwanza. Katika Adamu tunazaliwa tukiwa wenye dhambi, katika Adamu tunakufa, katika Kristo tunauishwa, katika Kristo tutafanywa kuwa wenye haki. Badilisha uzaliwa kutoka Adamu wa kwanza kwenda katika Adamu wa mwisho, Yesu Kristo. Yeye ndiye anayeweza kuinua jamii ya wanadamu, kuitoa chini, akainua, akaiweka panapo maisha. Dhambi isikukatishe tamaa. Unachohitaji ni kujisalimisha kwa Yesu. Wote tunamhitaji Mwokozi. Jisalimishe kwa Yesu, atayageuza maisha. Maisha yaliyoshushwa hadhi na dhambi yatafanywa kuwa ni maisha yenye maana. Yeye ana uwezo wa kutengeneza, ana uwezo wa kuumba maisha mapya ndani ya mtu. Paulo anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana akusaidie. Acha kiburi cha uzima, jisalimishe kwa Yesu. Unamhitaji Mwokozi, ninamhitaji Mwokozi. Yesu ndiye tumaini la vizazi vyote. Bwana akusaidie unapomwendea Yesu Kristo, akutengeneze, akuuishe, maisha yako yatabadilika. Bwana akutie nguvu kwa jina la Yesu, amina.